Na sasa tukiangazia taswira ya COVID humu nchini ni kwamba maambukizi ya virusi vya korona nchini yanazidi kuripotiwa ingawa idadi imekuwa ikipungua kwa miezi kadhaa sasa, na leo watu 108 wamethibitishwa kuambukizwa kutokana na sampuli 4480 zilizopimwa ndani ya saa 24 zilizopita. Wizara ya Afya inasema kuwa kufikia sasa idadi ya vifo kutokana na korona ni 1773 na kati ya idadi hiyo ya vifo 59 walikuwa wakiugua saratani. Wizara ya Afya imesema kuwa zaidi ya chanjo milioni 4 za COVID-19 zinatarajiwa kuingia nchini wakati wowote mwezi huu. Helen Aura na mingi. Na tutapata taarifa hiyo baadaye. Tume ya huduma za polisi imekanusha madai kwamba inawabagua maafisa wa polisi ambao wamehitimu katika vyuo vikuu na wanastahili kupandishwa vyeo hadi ngazi ya inspekta wa polisi. NTV imepata barua ambayo imeandikwa na mkuu wa tume hiyo ya NPSC ikimtaka kufutilia mbali usajili wa makurutu na wa ngazi na inspekta ambao wana ujuzi maalum. Anavyoripoti Lila Mohamed, usajili wa makurutu utafanywa tarehe 22 mwezi huu katika maeneo yote, maeneo bunge yote.
Maombi ya wanaotaka kusajiliwa kuhudumu katika idara ya polisi kama mainspekta yanaendelea kupokelewa kupitia anwani maalum ya mtandao wa polisi, shughuli ambayo inatarajiwa kufungwa Februari 15 ili kuruhusu wahusika kufanya mchujo kubaini waliotimiza vigezo. NPSC hata hivyo imelazimika kukana madai kwamba mchakato huu unawabagua walio kikosini dhidi ya wale raia wanaoazimia kuwa polisi. Kulingana na barua iliyofikia NTV kutoka kwa baadhi ya maafisa wataalamu ambao tayari wamo katika huduma ya polisi na wana shahada, usajili unawabagua. Kulingana na barua hii, wanaitaka tume hii kusitisha usajili wa mainspekta wapya wa polisi hadi wapewe nafasi kwanza.
Hizi cadets yenye tunatafuta inatupatia uwezo ya kuandika specialists, kwa sababu wale maofisa tuko nao katika field, nimekueleza wengi wao ni wale hawakupata nafasi kuingia university, pengine walipata grade C+ mpaka B plain. Ile nyakati tulikuwa entry points iko juu, lakini huwezi pata kati ya hawa officers pathologists. Kama kuna moja daktari ama pathologist, ningependa kujua ni nani.
Kulingana na maafisa waliozungumza na NTV, ila hawakutaka kutambulishwa kwa kuogopa kuadhibiwa, miongoni mwa walio na shahada, baadhi wana ujuzi maalum ambao huduma ya polisi inatafuta, yani fimbo ya mbali haiui nyoka. Lakini NPS inakiri wapo maafisa 3,000 ambao wana shahada na ambao watarejeshwa katika vyuo vya polisi kupata masomo maalum ili kuhitimu na kupandishwa vyeo katika miaka 3 ijayo.
Leo tuna admit 902 graduates to police college, wale serving graduates waende wafanye course ya inspectorate, na hawa 902 ni wale serving officers. So it will be selfish if you cannot allow your other brothers who are also in the field to get opportunity.
It was quite a good training.
Usajili wa makurutu ambao watahudumu kama makonstebo utafanywa siku moja pekee tarehe 22 Februari mwaka huu katika kila eneo bunge. Aidha, shughuli sawa na hiyo itaendeshwa katika vyuo vya mafunzo ya NYS na asasi ya CID. Usajili wa maafisa wapya polisi unafanywa kwa mara ya kwanza katika miaka 3.
We will be undertaking a random pre-recruitment clinics. There has not been adequate information for the youth to prepare. So some of them have misguided notion that this is a career you come because you want the power of uniform.
Makurutu 4700 watasajiliwa huku NPSC ikiahidi usawa na uwazi kote nchini, ambapo angalau mtu mmoja atapata nafasi kila wilaya.
We are going to recruit 2,400 officers for the administration police, and we'll also be recruiting 2,300 officers for General Service Unit, GSU.
Leila Mohamed, NTV.